Kabla ya kurejea tena Azam FC, ulitakiwaga na Young Africans, taarifa ambazo zilikuwa zinaenea au tetesi kwamba Awesu anahusishwa kwenda Young Africans, lakini baadaye tukasikia umejiunga na Azam FC. Kama ni kweli ulikuwa unatakiwa, kuna ofa yoyote ulipata na ilitokea nini au kwenda Young Africans? Lakini pia tunaona juzi baada ya mchezo pale Morogoro KMC ulimkosha sana mwalimu wa Young Africans, ameonekana kuvutiwa na kipaji chako. Kitu gani ambacho unaweza kusema baada ya mwalimu mkubwa wa Young Africans kuweza kukusifia kwa namna ambavyo umeonyesha performance yako?
Mimi nadhania Yanga ni klabu kongwe, timu kubwa kwa Afrika pia iko hivyo. Kwa hiyo kwa kipindi kile mimi nadhani kati ya maongezi yangu mimi na mtu ambaye aloni approach hakuwa sawa kwa upande wangu mimi. Kwa upande wake yeye ndo akisema kile kitu ambacho natakiwa nikakifanye, mimi kwa upande wangu mimi kikashindikana. Kwa sababu mwisho wa siku yani sisi ni wachezaji. Kuna maisha nje ya kazi. Nikizungumzia kazi nazungumzia mpira. Tunajifunza kupitia tuloacha nyuma au tulowaona nyuma. Kwa hiyo yani walotutangulia.
Wao watangulia.
Kwa hiyo yani kitu ambacho nilikuwa nahitaji mimi kilikosekana kwa muda huo. Kitu kile kile ambacho nakihitaji Azam kwa muda ule kilipatikana. Kwa hiyo sikuwa na doubt ya kusema naenda Yanga kwa sababu ni Yanga, no. Naenda kucheza huku kwa sababu hizi ni timu, afu timu zipo, mchezaji anapanda anashuka. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anaweza kujiongeza akapanda au akashuka. Kwa hiyo nikasema kama huku haikuwa riski, acha kwanza isiwe riski, ngoja niende hii sehemu ambayo mimi nahisi kwa sasa hivi ndio itakuwa sehemu sahihi. Kwa hiyo nimeenda Azam kwa sababu ilikuwa yani
Walizingatia maslahi yako ambayo binafsi ulikuwa unahitaji kwa kipindi hicho.
ambayo kwa kipindi kile nilikuwa nahitaji na wamenipa kile kitu ambacho mimi nakitaka. Sio kwa sababu eti mimi nimeenda nimesema hivi, wamenipa kile kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo kama timu ishasema hivyo, ishakuwa hivyo, yani kwa nini yani nikae sehemu kwa sababu ya kitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo timu zipo, mchezaji yupo, anapanda anashuka. Akipanda zitamuona tena, akishuka hazitamuona tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo wachezaji sisi wenyewe ni kujitambua kwa twende juu au twende chini.
Wakija sasa hivi sasa bila shaka performance yako, ukubwa wako umeongezeka tofauti na maarifa yako yatakuwa yameongezeka tofauti na kipindi kile cha nyuma. Bila shaka na mahitaji yatakuwa yameongezeka binafsi. Ally Kamwe, wakati nazungumza naye alisema katika kipindi cha usajili atamshauri injinia pamoja na mwalimu kama unaweza kuwepo, kwa sababu ni miongoni mwa viungo ambao yeye anaamini uko katika kiwango bora zaidi. Kama ikatokea iko hivyo, uko tayari kujiunga na Young Africans?
Mimi sina timu. Yaani mimi sina timu kusema yani eti naipenda timu fulani, timu fulani siwezi kucheza. Hapana, mimi mfanya kazi. Kama sasa hivi hapa nimeajiriwa na manispaa ya Kinondoni KMC. Kwa hiyo nipo hapa kwa sababu nimeajiriwa. Nipo hapa naipenda timu kwa sababu tayari ndo kazi yangu ambayo na thamani yangu wao ndo anaiona na ndo maana naipenda. Huwezi kupenda kitu ambacho yani hakioni thamani yako. Kwa hiyo yani ile sehemu ambayo mimi nipo ndo kitu ambacho mimi nakipenda. Kwa hiyo ikitokea fursa imekuja naenda. Yaani kikubwa ni maslahi ya mchezaji na kwenda utendaji wako wa kazi. Kama wameona naweza kufanya kazi kwenye taasisi yao au kwenye klabu yao, kwa nini na mimi nisiende kufanya kazi wakati wao tayari washaniamini?
Ndio.
Kwa hiyo akija wameniamini, tukikubaliana kile kitu ambacho mimi nakitaka, naweza kufanya bila shida yoyote.
Ndio.
Na sio Yanga tu, yani timu yoyote.
Ndio. Awesu wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nikizungumza naye nafurahi kwanza, huwa ni mkweli, ni mtu ambaye kama una jambo unapenda kuliweka wazi. Mimi nataka nifahamu wewe ni mmoja kati ya viungo ambao wenye udambu udambu, viungo fundi. Hivi unakotokea unamwangalia mchezaji especially tuseme katika hizi timu zetu kubwa, maanake ndio zinaleta wachezaji kutoka nje. Ukizungumzia Yanga, Simba, Azam, KMC sasa hivi inatoa wachezaji foreigner inaleta. Unakuangalia katika eneo lako, lakini unakuangalia mchezaji ambaye kama midfield ukaona huyu ni kama tunapigwa hivi, inakuumiza kwa kiasi gani? Yani kuona mbona huyu, na ukilinganisha hata na viungo wengi tu Unaona yani kawaacha mbali sana au uwezo wake ni mdogo sana, lakini unashangaa ni kiongozi ni mchezaji ambaye amesajiliwa labda na viongozi ambao ukisema wanajua mpira, lakini unashangaa yuko pale na anacheza. Huwa unajisikiaje?
Mi najisikia vibaya. Kujisikia vibaya kwangu sio kwenye timu tu, haya maisha yapo mpaka nje ya uwanja. Tunaishi kwa mazoea wa Tanzania, yaani tunaishi kwa kuzoeana. Yes, tunaishi hivyo kwa sababu kuchukuliana poa, kwa sababu leo hivi mchezaji wa timu hizi ndogo atoke, nachukulia mfano, sio mfano, yani ndio iko hivyo, uhalisia ndio uko hivyo.
Kuchukuliana poa. Uhalisia.
Anaenda tuseme Taifa kuangalia mpira, Taifa kuangalia labda Simba na timu yoyote nje, au labda Simba na Yanga, yani vyovyote, tuseme Simba na timu ya nje, anaenda kuangalia yes, anaenda kwa tuseme kuna kiingilio.
Au Yanga kama na Mamelodi juzi vile.
Mchezaji mwingine ambaye anacheza ligi hii ya Tanzania, wala, tuseme anaweza kwenda Awesu. Vipi akachukuliwa maelezo yote, yani mpaka labda mtu anakuja, huyo si mtu fulani sijui, yani iko hivyo, sijui umenielewa. Tena yule anakuja pale ni mshikaji wako, sio kama na yeye hajui mpira au yule anakuzuia hajui mpira, lakini atoke mchezaji kutoka nje, tunamzungumzia Chama, tunamzungumzia Azizi, yani hao ambao yani wanaimbwa imbwa sana, anaenda pale hana kitu chochote, aulize ndio kwanza atawekewa gadi bwana, wewe mpisha pisha pisha apite, si umenielewa?
Anakufahamu, anakujua.
Maana yake yani tunaishi kwa mazoea. Kwa hiyo hiyo sio ndani ya timu tu, hiyo mpaka nje ya timu, yani iko hivyo, yani iko hivyo kwa sisi wa Tanzania. Mtanzania anamdharau mwenzake Mtanzania, lakini anampa thamani mtu ambaye hiyo ipo wazi, yani hatufichi, alafu hatuongei kwa sababu eti inauma, kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Sahi.
Tuseme wewe Awesu umjui, anakuja kuangalia mechi, tuseme unaenda achana na Taifa, tuseme sehemu tu unaenda kuangalia mechi. Yaani mtu yeyote akikaa uwanjani maana yake ni mtu wa mpira, yaani awe analinda awe anafanya, ni mtu wa mpira. Kwa kama ni mtu wa mpira, kuna wachezaji wewe utakuwa unawajua tu, lakini anaenda mtu pale unamjua kabisa, lakini huwezi kumpa thamani kama ile ambayo aidha huwa unacheza timu mbili, Simba na Yanga.
Ndio.
Ukienda pale hata kama yani huchezi kwenye timu, lakini kwa sababu uko Simba na Yanga, hata kama ni Mtanzania, unaonyesha ushirikiano, yani unaonyesha ushirikiano kabisa.
Ndio.
Mimi kuna siku hichi kitu yani sio kizuri wala yani sio kizuri kwa sababu yani naweza kusema tulijisikia vibaya au nilijisikia vibaya, sijui wenzangu, lakini mimi nilijisikia vibaya.
Kinakuumiza.
Mechi tupo Songea, nilikuwa niko Azam, tupo Songea tunacheza FA na Simba.
Na Simba imekumbuka
Yes. Kwa hiyo wachezaji wa akiba wale lazima wakae jukwaani.
juu pale VIP.
Yes. Kwa hiyo yani kuna sehemu ikawa iko wazi, kwa sababu sisi ilikuwa tuko vyumbani, kwa hiyo tunatoka vyumbani tunaenda kukaa sehemu ambayo iko wazi. Huwezi amini, tulipofika pale wale wapambe wa Simba wakatutoa. Tokeni hii sehemu ya wachezaji wa Simba. Sehemu ya wachezaji wa Simba. Kwa sababu na sisi ndio tupo hapa hapa, afu eneo hili hawezi kukaa wote, hata wangekuwa kwa ngapi hawezi kukaa wote. Ikataka kuwa ugomvi sasa. Kwa nini sisi tunakaa pale? Anokaa hapo sio shabiki, ni wachezaji hao hao. Tukaambia basi haina shida. Sisi
Pembeni.
tukakaa pembeni, tukaliacha lile eneo la wazi. Wachezaji ni wachezaji tu. Wale wachezaji wa Simba wote ile eneo wameliacha, wamekuja kukaa kwa wachezaji wenzao.
Wakaja kwenu.
Sasa kama pale yule anajisikiaje? Yaani yule mtu ambaye aliwakazia wale watu anajisikiaje? Yaani kuona wale waliowekea nafasi ndio wamefanya vile kile kitu.
Wamekuja kukaa upande wenu.
Wamekuja kukaa upande wetu ambao yani wewe umetufukuza pale tusikae kwa sababu ya wao. Wakae wao. Kwa kile kitu kimeniuma, yani kwa nini yani sasa wewe unafanya hivyo? Kwa sababu unajua wewe ni mchezaji. Hapa hawawezi kukaa wote wakaenea wale wachezaji wasije wakakosa nafasi. Lazima na wale watapata nafasi.
Ndio.
Wale ndio watu wa kwanza wa kutuambia, "Hey, kaeni hapa kwa sababu kuna," au wangetuambia kaeni hapa kwa sababu kuna watu wengine nao wanakuja. Lakini yani vitendo kama vile vipo vingi sana Tanzania, viko vingi sana. Kwa hiyo hicho kuenda mchezaji kuto kufanya vizuri, Hiyo sio ndani ya uwanja tu, nje ya uwanja, kwa sababu ndani ya uwanja kuna vitu kibao vinatokea kwenye sehemu ambayo watu wanaweza kujipatia riski. Hivi huu uongozi ni sehemu kama hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema kwa mchezaji ajui, lakini wapo wasiokuwa na uwezo lakini wana kwani waziri anacheza timu gani? Ana magoli mangapi? Kwani kuna mastreka wa timu hizo kubwa washamfika?
Ana moja. Hawajafikia.
Ni kwa sababu na ndo anacheza timu ndogo. Kwa hiyo yani haimaanishi kuwa mtu anakuja, hapana. Yaani kwanza Tanzania tunashindwa kumwamini mtu, kumpa mtu muda. Lakini kuna watu wanakuja wanapewa muda sana. Tuzidi kuwa. Yaani mnatuaminisha kitu ambacho sisi wenyewe pia tuna yaani mnatuaminisha kitu ambacho yani sisi tunajua kama hichi sicho, lakini bado mnatumia nguvu ya kutuaminisha.
Wanatuuzi.
Ndio vitu
Tuwape muda, tuwavumilie.
lakini Mtanzania hapo huwezi kumpa muda. Mademu sana yule. Sasa hivi ana gari, analinga sasa hivi. Sasa hivi mpaka mpira acheze vizuri yule, mtoto ni shehe yule. Watanzania hao ndio wana sana.
Maneno mengi yanakuua.
Na unaweza kupostiwa. Mimi nina kawaida moja. Mimi nakuwa napostiwa sehemu. Labda mtu anasema kwa ubaya au kwa uzuri. Mtu anaweza kuniposti, naangalia comment. Kuna muda nikiwa sina kazi naangalia comment. Naangalia comment, watu wanasema hana kitu huyu, sijui vipi. Yule yule naingia kwenye akaunti yake na like picha zake kaa 5. Na kule kashatoa maneno ya shombo
Kaka kina nani Awesu?
na Awesu ana like picha zote, afu anatumia SMS, asante fundi. Zipo. Unadhani? Haki ya Mungu na nimefunga.
Ndio. Asante maestro.
Asante fundi. Nikimjibu SMS, unajua sana mpira, sema ndio hivyo sijui nini, anaanza kujielezea sasa. Kumbe kule akasha comment vitu ambavyo
Yaani kwa mtu kule anaendesha tu kwa miemko, lakini uhalisia kabisa akikaa akifikiria mwenyewe chumbani.
yani ndio iko hivyo yani. Kwa hiyo yani mimi kwa mashabiki wa Tanzania kwanza hakuna, kwa sababu washanizomea, washanishangilia, washanitukana, washanisifia. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo wao wanakuja kusema afu mimi, kwa sababu unaweza kunitukana kwa sababu nipo KMC, nimecheza na Yanga, nimefunga labda, umenitukana, umekuja kwenye akaunti yangu umeandika ovyo, kesho na kesho kutwa nakuja Yanga. Utanitukana tena?
Hawezi mtu kukutukana, lazima kushangilia.
Utanishangilia, utanishangilia, utanipa moyo.
Kwa hao ni vitu vya kawaida. Kwa mashabiki ni vitu tu vya kawaida.
Yaani vya kawaida. Kwa hiyo kwa upande wao mimi sina, yaani kwa maneno, nchi ambayo maneno, we Tanzania
Tatizo. Usiwaamini.
hata kidogo, hata ndio wao.
Wanakusifia ndio watakuzomea.
Na katika maisha yani ukikubali, ukifurahia kushangiliwa, basi pia urizike na kuzomewa.
Sawa.
Ukifanya hivyo kila kitu kinakuwa vizuri, kwa sababu sisi juzi hapa tumecheza season hii tumecheza na Simba tumesuluhu, na Yanga tumefungwa mechi zote, lakini mashabiki wa Simba wanakuja wanakutukana, mnawaachia, mnapewa hela nyinyi, mnakula hela nyinyi, ni kwa sababu
Nimefungwa michezo miwili. Aliwafunga, lakini wenyewe walikutana nao.
yani ndio inakuwa vitu kama hivyo. Kwa sababu mtu ukimuuliza siku gani ambayo KMC imemfunga Simba hakumbuki. Wewe kuna mechi gani unakumbuka KMC imemfunga Simba?
Hapana. Mara mwisho nadhani mlipata sare kama misimu mitatu hivi.
Ila hakuna mechi ambazo KMC imemfunga Yanga.
Ipo, kuna mechi mlifunga sio mbili.
Simuona vitu kama hivyo. Lakini mtu anakuambia ukikutana na mtu fulani nyie ndio mnakaza, mtu fulani mnamlegezea. Maisha hayaendi hivyo. Tuseme leo hii wanataka kuniambia EF inakuwa inakaza kwa Yanga tuna Simba. Lakini Yanga akienda pale anapoteza.
Ndio.
Ila juzi hapo tumeshuhudia anafungwa ngapi?
Alifungwa nyingi.
Kwa hiyo hayo ni mazingira ya situation ya mechi ambayo mnakutana nayo. Approach ya mechi ya mwalimu inavyokuwa ndo mnavyoenda kukutana navyo. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasitukane. Hiyo kuhusu kupigwa, hiyo kupigwa mbona iko sana. Yaani mchezaji unamuona kabisa huyu hapana, lakini ndo basi tu tunafanyaje?
Hamna kitu.
Ndo tuvumiliane basi, tunavumiliana.
Tuvumiliane tu. Bana mtazamaji, huyo ni kapteni wa KMC Awesu Awesu. Bana, kwa kuwa yeye ni kapteni, mimi nataka swali la mwisho kabisa kutoka kwako.
Kama kapteni, mimi nataka uniambie, hili sasa ni swali jumuishi kwa ligi yote. Unitajie mchezaji mmoja ambaye umekutana naye very disciplined, yani katika ligi hii tangu umeanza kucheza mpira. Yani bwana huyo ni mtu ambaye mimi nikikutanaga naye naweza nikampa hilo taji kwamba ni mchezaji ambaye ana discipline. Kwa maana discipline ya kila kitu, discipline ipo aina nyingi. Uwanjani, nje, tu namna ambavyo anaishi na watu wengine. Lakini na mchezaji ambaye tunaweza kusema huyo ni mtundu tu, mieusho mieusho tu yani. Huyo ni nani kwa wawili?
Wawili, yani
Mmoja mieusho mieusho, mmoja yule very disciplined.
Abdalla Omari Seseme ni mtu ambaye yuko cool sana nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo kama nitampa taji nitampa yeye.
Ugo Master. Ndio.
Yes.
Mieusho mieusho.
Mieusho wa kivipi?
Mieusho tu yani bwana, mtu mwongo mwongo, mtundu yani unajua zile maneno maneno, kagombana uwanjani katoa maneno. Yani unajua kuna wale wachezaji
Au yani wa kugombana uwanjani?
domo jingi
Kugombana uwanjani huyo sasa. Kwa timu zote, si ndio?
timu zote. Yaani kuna mtu nikutana naye, kazi ipo, anaongea sana.
Yani za
Yaani kuna kuongea, kuna ile ugomvi ugomvi, yani nini. Maana huwezi kuongea usiwe mgomvi.
Abal Machezo JKT anatia maneno sana. Wewe nini bwana, cheza mpira, mpira wenyewe hujui. Yani ni mtu wa hivyo, mbabe mbabe. Wa kwetu kabisa yule. Machezo.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana bwana. Shukrani sana na kila la heri.
Hamna noma. Karibuni.
Asante bwana. Huyo ni Awesu Awesu, kapteni wa timu ya KMC ambaye tumezungumza naye mambo mengi sana. Kubwa akisisitiza kwa Tanzania tupendane. Manake anasema bwana wapo wanaothamini baadhi ya wachezaji kutoka nje kwa sababu tu ni wageni, lakini kwa wachezaji wetu wapo wa ndani wapewe heshima sawa na ambao wanapewa wa kigeni. Bwana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na hii ni Spoga Online.